Kweli kweli. Ene kweli waraba yenzera zera no. Akutera yara. Yabuzili. Kindio. Amura mboni gukushi. Kwa mang'ondo katula mwene. Natazama TV kwa jirani.
Kazi jaisha
Zwete ma.
na simiti ili tutengeneze culvert. Tuko hata na vibrator, hatutumii chuma ya kusindilia hizi nini za culvert. Tuko na vibrator pale. Baada ya kumjaza tunaanza kuisindilia na vibrator so that itengeneze hii culvert zikuwe ngumu, so that they can make anyway per day, and normally I pay them. What we are lacking is now the capital to work. Isambi mgoro.
Mani sasa kama.
Na yana
Kabisa kwa kana. Example sisi. Kwa nusu. Hivyo hivyo. Tamani vivyo hivyo, endelea. Hiyo. Kilambe za garagara.
tuko na mashini zaidi ya 10 hapa. Hii mashini inatengeneza blocks. Inatengeneza blocks, kuna mold zingine ziko hapo. Kuna blocks zile tunatengeneza in sizes, tunatengeneza blocks 9 by 9, tunatengeneza blocks 9 by 6, tunatengeneza blocks 9 by 4. So tunatengeneza kila bidhaa hapa kwa hii factory. Na kile kitu ambapo ninasikitika kwamba gavana wetu kukosa kujua kwamba ile factory ambayo iko Ni kile kitu cha kwanza kile kinaweza kumwonyesha ni factory gani ingine tunataka. The investors that he is looking for and he wants to make the factory, let him come and invest in this factory so that we can have access, tuone kama hizo factory zingine zinakuja kufanya namna gani, tujue kwamba kazi inaendeshwa namna gani na hawa youth wanaweza kufanya nini ili wakuwe trained kwa hizi kazi, ndio walete factory zingine ambao zitakuwa hapa.
Jada ya Gikuyu. Mimi nafanya kwa hii factory miaka 2 na nimefaidika nayo, imenifanya mpaka nikajenga nyumba. Nyumba ilikuwa imenishinda, lakini saa hii nimetengeneza nyumba mzuri sana. Na naadili vijana wale wako karibu na hawa wasongee karibu na sisi, tusaidiane hii kazi, kwa sababu sisi nguvu zinaendelea kuisha, kwa sababu wajue ile kitu sisi tunafanya.
Crispinas Oguya, nilikuwa mwalimu kitambo, nilikuwa na degree but serikali haikunichukua. Kwa hivyo inabidi nikuje kwa hii kampuni kutafuta chakula ya watoto pamoja na school fees. Tena hii kampuni imeajiri watu wengi sana, inasaidia watu wengi, wazee kwa vijana, wamama, wote wanakuja kufanya hapa kazi wakipata mahitaji yao ya kila siku. Na hii kampuni vijana walikuwa wameharibika sana, walikuwa wanavuta mabangi, wanangojea watu kwa manjia wakiwakatakata, walikuwa wezi kwa wingi. Lakini after hii kampuni kujengwa, wengi wameajiriwa hapa, wamepunguza wizi, na ningeomba serikali iendelee kusupport hii kampuni ili iendelee kuajiri watu wengi.
My friend, it's this time that you can come. The machine is operating. What? Zugu. Kari George. Mugamba da. Na muzimu lwakabaga. Mulwakabaga.
Farida Mohamed, mimi kwangu hii kazi imenisaidia kulipa fees, alafu tena inanisaidia kula chakula, imenisaidia kukula chakula.
Naitwa kwa majina Ahmad Lijode. Tunasema kwamba kati ya mambo ambayo yanaweza kumaliza mambo ya drug addict ni vijana wajikeep busy kwa kazi, wa empower kampuni kama hizi, vijana wengi zaidi waweze kuajiriwa hapa. Itapunguza idleness, itapunguza nini mambo ya ulevi na kadhalika, kwa sababu mtu anaamka akijua kitu cha kufanya. Hali kadhalika katika Kenya hii hakuna nafasi za kazi, lakini ikipatikana kampuni kama hii inapatikana ajira moja ya moja ya mtu kufanya kazi. Kwa hivyo mimi ni kwa county government ikitaka kumaliza mambo ya idleness, mambo ya drug abuse, ni wa empower vijana kupitia kwa kampuni kama hizi.
سبحانك رب العالمين لا إله إلا الله سبحان